Ni wanyama rahisi sana kuwafuga. Kwa hawa kondoo, nije niwalisha. Kondoo ni wanyama rahisi sana kuwafuga. Hapa sisi tulianza na kondoo, tulinunua kondoo wawili tu, jike na dume, kama mwaka mmoja uliopita. Na nilichokuwa nataka ni kuwa na kondoo tu na mfugo kwenye hii yadi yetu hapa, ambao mwanzoni tulikuwa na shida ya kufyeka nyasi, nyasi zinakuwa zinafanya hivi. Kwa hiyo tukachukua kondoo tu wawili kwa ajili ya kukaa nao, na baadaye walizoea. Tukaongeza wengine na wengine wakaanza wamezaliwa hapa. Hawana fujo kama mbuzi. Kwa sababu kondoo anatafuta chakula chake mwenyewe na anapenda kula chakula kwa mpaka umzoeshe sana, lakini anapenda nyasi fupi za chini ambazo anataka kuzitafuta yeye mwenyewe. Yaani mweke kondoo mara popote atatafuta chakula chake yeye mwenyewe anachokipata. Na kondoo kama wako na dume, anaweza kuzaa mara tatu kwa mwaka, kwa sababu ana uwezo wa kubeba mimba ndani ya akijifungua ndani ya mwezi mmoja anaweza kubeba mimba, anaweza kushika mimba nyingine. Kwa hiyo kama dume yupo na anakula vizuri, anaweza kabisa kupata watoto kwa muda mara tatu kwa mwaka. Na ni wanyama rafiki sana, hawana fujo. Kama wana shida watalia na watakwambia kuna shida. Kama kuna tatizo lolote utaona watakwambia. Ukiwasikiliza vizuri unaweza kuwaelewa. Kwa hiyo mimi saizi ni marafiki zangu wakubwa kuliko, napenda kukaa na kondoo kuliko ninavyopenda kukaa na mbuzi, kuliko ninavyopenda kukaa na mbwa. Kwa hiyo hapa mara nyingi nawakatia majani nawapa, nawaletea pumba chakula chao, pumba za mahindi pamoja na pumba, nachanganya na pumba za mpunga, na wawekea pumba maganda ya dengu, na wakati mwingine nawachanganyia na mtama kidogo. Yaani nawapa chakula ambacho na kwa sababu na hawa na kama wanyama wengine wanahitaji protini, wanahitaji maji, wanahitaji madini, wanahitaji nini. Sio kuwalisha tu kwa sababu wanataka kula chochote wanachoweza kula. Na uzuri wao kwamba ni wanyama watulivu, akishiba wala hana shida na mtu. Na hili ndio eneo lao. Hapo nimewekea maji yao, ingawaje wengi walikuwa wanaona kama hawawezi kunywa maji kondoo, lakini ni wanywaji wazuri sana wa maji. Muda wote wakijisikia kunywa maji wanakunywa. Na wakati mwingine pumba zao nawekea hapa. Nakaa tayarisha pumba zao hapa.
Pumba zao hizi zimechanganya mahindi, kunde, majani ya pumba za mpunga na mahindi, tumewekea na chumvi pamoja na madini ya vitamin. Na ni rafiki zangu, tunakwenda nao vizuri, nao hawana shida. Hapa wanakula kwa sababu wakitupa chini wao wenyewe watakuja watakitafuta vizuri. Kwa ni wanyama rahisi sana kuwafuga katika eneo lolote lile, na wanasaidia vitu vingi sana kwa ulinzi, wanapiga kelele kama kuna shida. Nyasi sasa hivi tulikuwa na shida ya kufyeka nyasi huku, sasa hivi wao wanapita wanazila kile inayokuwa wanaitoa wanaila. Kwa mimi ningewashauri watu wengi wenye eneo ambalo limefungwa vizuri ili kusiwe na hatari ya kuibiwa na kushambuliwa na wanyama. Ni mradi mzuri kweli ambao unaweza kuwafanya. Sio mradi ambao unaweza kukutengenezea hela nyingi sana, lakini walau unatimiza amri ya Mwenyezi Mungu ya kufanya kazi na kukaa na mifugo kama, kwa sababu hii nayo ni sehemu yetu ya maisha. Zamani lengo langu lilikuwa ni kupata kitoweo, lakini baadaye nimekuja kugundua kwamba ni ngumu sana kwa mfugaji kuamuru kuchinja mnyama wake anaomfuga, kwa sababu kunakuwa na ule ukaribu na bondi kati yao. Sasa shida inayonisumbua sana hapa, mara nyingi huwa kama wanajichinja wenyewe, wakibahatika kwa bahati mbaya wakala karatasi zile za nylon, ndio huwa anafika mara anazidiwa. Kwa hiyo nawachinja hapo, ndo naweza kusema huyu sasa tutaenda kumla. Lakini kuchukua tu mmoja kwamba nimchinje kweli inakuwa ni ngumu sana. Kwa napenda kuwa nao, ni rafiki zangu, na hawana shida, hawana shida hata kidogo. Kwa hiyo toka niwe nao hapa mwaka mzima sasa, kinachowasumbua kikubwa ni wakila hayo makaratasi ya nylon, na kingine ni mafua ambao nawatibu kwa dawa za kawaida tu. Mara nyingi nawapa huu mti huu hapa. Huu mti unaitwa ngoja Jatropha, sawa, ambao ni antibacterial, ni antiviral, ni anti-inflammation. Yani kama kuna uvimbe, kama kuna mashambulizi ya virusi na kama kuna mashambulizi ya bakteria, na wapondea tu nawekea kwenye maji wanakunywa. Kwa kama ni swala la mafua na nini huwa linapotea. Kwa hiyo mimi kwa sipati shida sana. Na kitu kingine, kwa mfano kwenye kuwaosha hapa nimetayarisha hapa majani ya mwarobaini ambayo nimeyaroweka humu, yatakaa humu kwa saa 24 au zaidi. Basi nikiwa hapa nawaosha, kwa hiyo sina shida ya kupata kutumia madawa. Kwa hiyo najaribu kuishi kama organically, yani kwa kiasili na kienyeji. Hii hutakiwi kuinunua popote, unapanda tu mti, ni rahisi sana kuuotesha, na ukiweka kwenye pampu unaosha mifugo bila shida yoyote, na unaweza kuhimili wadudu wote wanaoathiri mifugo kama kondoo, mbuzi, kuku na nani wengine. Na unaona tofauti ya kondoo na mbuzi na kondoo, mbuzi na ng'ombe. Mara nyingi hao kondoo ni watu wanaojitegemea, hawataki sana chakula cha kukatiwa mpaka wazoee sana. Lakini sasa na majani pale nimealima miti hii ambayo Napenda sana kuliwa na mifugo, ng'ombe, mbuzi, ni misitu lishe kwa mifugo. Yaani ukilima unapata kuni, unapata chakula cha mifugo na unapata kitu cha kukutunzia, kutunza mazingira. Kwa hiyo hapa nakitumia kwa kula hiki, na kinachobaki ni kuni ambazo tunapikia tunapotaka kupika chakula hiki, tupate chakula kile ambacho tulizoea kula tulipokuwa tunakuwa kule kijijini kwetu. Kwa tunajaribu kuhamisha maisha ya kijijini na kuyaleta mjini. Hawa wamezaliwa, hawa wadogo wamezaliwa hawana mwezi sasa, lakini unaona walivyokuwa kwa sababu ya lishe nzuri wanayopata. Na kati yao wa mwisho kuzaliwa ni huyu hapa ambaye mama yake ni yule, na hii ni mbegu wanaita ni mbegu ya Wakurya kutoka Serengeti. Ni wanene, warefu na wana nyama nzuri. Kwa hiyo tunajaribu kuishi nao maisha yetu haya. Ni jambo zuri, mimi kwangu ni hobi, lakini inaweza kuifanya kuwa sehemu ya kukuza kipato, kwa sababu nadhani kwa kondoo hawa ukiwapeleka sokoni, mmoja ni kati ya 80,000 mpaka 150,000, inategemea na jinsi ulivyomlisha na wakati ulivyokwenda kuwauza. Lakini ni kitoweo, kwa mfano nikichukua mmoja hapo nikampeleka nyumbani na wale wakerewe, tunaweza tukapata chakula wiki mbili, sababu hapo na hakika kupata kilo 10, 15, 15 mpaka nani ukiweka na utumbo na ngozi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kunani. Kwa hiyo unaweza kuwafuga kama hobi, unaweza kuwafuga kwa ajili ya chakula na unaweza kuwafuga kwa ajili ya kuuza. Lakini marafiki tunaona sasa hivi sisi hatudeki, hatupigi, hatufyeki, sababu hawa wapo wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mtu mwenye eneo na akipata mwangalizi mzuri na anaweza kufanya hili jambo na likawa kwa faida kubwa kwake. Unaona yule ndio tulimpata kwanza, alimzaa mtoto wake ni huyu hapo, sawa, na mzao yake ya pili ni hii hapa, lakini ana mjukuu wake ambaye tayari yule ameshapata mjukuu wake hapa hapa, kwamba alikuja yeye akazaa mtoto na huyu mtoto wake ameshazaa tayari. Bibi ya mtoto na mjukuu. Kwa hiyo kuna mtoto, kuna mama na kuna bibi hapa hapa, na hiyo yote ni ndani ya mwaka, ndani ya miaka 2 wamekuwa